Mtoto wa kambo wa kike wa kiume? Na basi eka wazi. Naambia mimi nina mtoto wangu wa kike, nina mtoto wa kambo wangu wa kike. Sasa wewe mtolee idhini kama nani? Mimi nimekuuliza kama nani, nilijua wewe si babake. Naambia wewe mtolee idhini kama nani? Jeuri tu. Swala ameuliza hapa, mtoto wa kambo waweza kumtolea idhini? Huwezi. Sababu ukiulizwa umemtolea idhini kama nani? Sema kama babake. Manake si babake. Babake uko wapi? Humjui wewe, hajulikani. Maana zingine ukimuuliza mtu hajulikani, mwambie hajulikani, si ule fulani kila siku uko darasani. Mimi sijui kama yuaje. Wewe hutaki kumuiua. Upo? Jamanini, jamanini, sisi wenye kwenda kuoa au sisi wenye kuozesha tuweni makini. Anayestahiki kuozesha tumpe. Wajua maana swala ile aliouliza? Wajua maana yake? Maana kwamba mara nyingi wewe umeoa mke, ule mke ukamuata mdogo na mtoto wa kisichana kidogo, usimwangalie, aangaliwe na baba wa kambo. Ule baba wa kambo ndo huona ameshapata authority ya kufanya nini? Ya kufanya nini? Ya kuozesha. Huna authority. Ule babake hakumuuliza kheri wala shari, wala aliniambia mimi usiniulize chochote cha huyo mtoto. Ndiyo, simuulize. Sawa, amekwambia usimuulize. Hapa hukuambia kumuuliza, yeye ndo anastahiki. Ni kumwambia mtoto wako amekuja kuposwa, ni vipi? Mimi sitaki kujua, shauri zenu muozeni muntakaye. Sawa. Amejiepusha, lakini haki ilikuwa ya nani? Sasa akijitoa yeye, ile haki haiendi kwa yoyote ila kwa kadhi, madamu yeye yuko hai. Unajua kuna mtu hako hai na mtu kuwa hai. Mtu akiwa hai ni tabu, kiwa yeye hataki, hakuna mwingine seme. Mathalan wewe ni babu yangu, wewe ni babangu, wewe ni babangu, sawa? Nani yeye? Sheikh Ali. Wewe ni babangu, sawa? Sheikh Ali ni babangu. Mtoto wangu ataka kuolewa wa kike, mimi sitaki. Mimi sababu sitaki tu. Je, Sheikh Ali babangu ambaye babu yake aweza kumwozesha? Ah? Aweza? Kwa nini aweza? Mimi niko hai, sitaki tu. Kwa hiyo mimi sitaki. Yule hawezi mpaka mimi siko, ni kadhi direct. Mimi niko jamanini, mimi niko, sitaki. Mwambia wewe mwenyewe imbwa kama alikuwa ni mchwavule ningekuozesha mimi, si ndio? Wazazi wengi si hutumia namna hiyo, kwamba babangu anambia mimi ningekuwa mimi mwanamke mwenye kuniozesha nani? Si ni yeye? Na wewe ho mtoto wako wa kike pia tamuozesha mimi, hata kama wewe hutaki. Baba, mimi ningekuwa mtoto wa kike sawa, mimi wa kiume, mimi ni mume, wewe huwezi kufikia watoto wangu madamu mimi niko hai. Lakini mababu wingi jeuri. Utaona mababu mtoto mimi ameniozesha, yani babangu ameniozesha mimi kinguvu. Kuniozesha kinguvu vipi? Yani ameniozesha mke hata kwa simtaki, lakini wataka ni hoyo, hutaki ni hoyo. Na watoto wangu ambao wajukuu wake pia yeye ndo huwataulia. Wewe umenitaulia sisi, na sisi tupe nafasi na sisi tutaulie. Manake pengine mimi watoto wangu nilivyowalelea, nimewalea mpaka kuwa mtoto atakuwa na uwezo wa kuweza kunambia ba, mimi natamani kuoa, lakini kama nakuoa natamani kuoa mtoto wake Hamid. Mimi nililelewa na babangu, subutu namba, hutetema, hucha. Babako akwambia nataka uoe nani? Kuna mwanamke una miaka 60, sawa ba. Huna sei. Yaani ule babu mutajabir. Ule babu wewe utafikiri ni amiri jeshi, si baba. Sasa yeye anambia mimi mtoto wangu, mimi sitaki mtoto wangu. Yaani babu amekuja ameniambia, Izudin, naam. Huyo binti yako nitaka aolewe na fulani. Mwambia samahani babu. Wataka hutaki, mimi sikukuuliza ruhusa, mimi nakuambia ndo amri hiyo. Baba haolewi na umtakaye wewe. Nitamuozesha. Atakaye kuoa mimi nimekataa, ndoa haikusihi. Atakaye kumuoa Mimi nimekataa, ndoa haiswihi. Itaulizwa, kwa nini mimi nikatae? Ah, huyu baba kwa nini amuozeshe? Hakuna lolote, mtoto bado kuolewa, mtoto hataki, ni babu tu yamlazimisha kinguvu. Babu aseme a, ni yeye ambao hataki. Mimi sitaki tu jeuri, na wewe huozeshe. Ataozesha nkadhi? Hafai kuozesha huyu babu madamu baba yuko hai. Baba yuko hai, lakini uko Amerika, hatuisi uko wapi uko, lakini swala uko hai hako hai, uko hai hako hai, babu haozeshi. Tafadhalini jamani, baba akiwa hai babu haozeshi. Baba uko hai mwandazimu, babu haozeshi. Baba uko hai, uko jela, hatuwezi kumfikia, babu haozeshi. Unajua maana babu haozeshi? Babu haozeshi. Baba ndio mwenye authority. Babu akiwa hai, baba haozeshi. Kadhi yuko mwandazimu hako ndio yuko. Naam. Ha? Baba amma salam amri atanka kupa wewe ambao si babangu. Wajua maana kusema haozeshi, haozeshi ila kwa amri. Mimi naweza kupa wewe, mimi sikujui hata jina, nikakwambia rafiki yangu kamuozeshe binti yangu, sawa, khalas, tosha. Naona hapa kumekuwa masala sasa amechimbuka. Salam. Si babake basi, usiseme babake. Ukisema babake amempata nje ya ndoa, haiwi baba na nje ya ndoa. Naam. Ehe. Ehe, sasa huyo auliza swala, mwanamume amemuoa mwanamke ana mimba haina mwenyewe. Unajua katika makosa sisi twakosea ukasema babake wa nje ya ndoa. Haiwezi kuwa babako kisha nje ya ndoa. Haikusanyiki ubaba na nje ya ndoa. Nje ya ndoa ni maana hakuna. Ukisataja baba kwamba iko nini? Ndoa. Ndoa na baba, baba haiwezi kuwa ila kwa ndoa. Madamu hakuna ndoa, hakuna jina la nani? Ni makosa jamani, ni makosa kusema babake wa nje wa ndoa. Haiwezekani kuwa ni babake na nje ya ndoa. Madamu si babake, madamu ni nje ya ndoa, hana baba. Sasa mtu amemuoa mwanamke, mwanamke mwenyewe alikuwa tayari ashatwangwa nini? Mimba. Sawa iwe ni wewe ulimtwanga, sawa mwingine, almuhimu mimba ameipata nje ya ndoa mwanamke. Mimba ameipata nje. Yule mtoto akizaa, ule mwanamke akizaa yule mtoto wa kike ataozeshwa na nani? Kadhi. Kwa nini? Hana upande wa baba, hana yule, hana yule akazaliwa na ndugu tele wa kiume, wale ndugu wote wataitwa ndugu kwa nani? Wale ndugu wataitwa ndugu kwa nani? Ehe, wana walikuwa wanaangalia kwa simu. Kwa hiyo ndugu wa mama haozeshi, ndugu wa mama haozeshi, ndugu wa mama kama jiwe huko tu nyumbani, haozeshi ndugu wa kwa mama. Mapenzi tu ni mingi kushinda ndugu kwa baba. Kawaida wewe ukiwa na ndugu yako, ndugu kwa baba na ndugu kwa mama, utampenda ndugu kwa mama zaidi, au sio? Sababu ndio mmekulia pamoja, si ndio? Lakini katika kuozesha haozeshi. Kwa hiyo huyu hana upande wa baba, moja kwa moja automatically mwenye kumwozesha nani? Sema ami, lakini namlea huyu, emlee mpaka afike miaka 100, lakini wakati akitaka kuolewa mwenye kumwozesha nkadhi. Naam. Ha? Wa kiume haozeshwi, wa kiume huwa mwenyewe. Wa kiume haozeshwi bwana, wa kiume huwa mwenyewe. Wa kiume hata mimi naweza kuoa babangu mamangu asijue. Mama kiume mimi nitaoa mimi mwenyewe Simba. Naam. Ehe.